Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye mchambuzi wa masuala ya siasa na ambaye pia ni mhadhiri, namzungumzia Profesa Herman Manyora, ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia uvamizi ambao ulifanyika siku ya jana ambapo watu wasiojulikana waliweza kuvamia shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Herman Manyora, anasema kwamba itakuwa ni hatari sana kwa taifa hili la Kenya endapo Rais William Ruto aliweza kuhusika kwenye uvamizi ama kuweza kuwatuma watu kuweza kuvamia shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Herman Manyora, anasema kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga itakuwa ni vigumu sana kuweza kusimamisha maandamano yake. Aidha, Herman Manyora anasema kwamba viongozi ama marais ambao wamekuwa kwenye taifa hili walishindwa kuweza kumsimamisha Raila na hata wakalazimisha kuweza kufanya mazungumzo naye. Kwa hivyo kulingana na ushauri wake Herman Manyora, anasema kwamba itakuwa ni vizuri sana endapo Rais William Ruto atakuwa anafanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, kwani hata rais mstaafu Daniel Arap Moi aliweza kushindwa kuweza kumsimamisha Raila Amolo Odinga. Kulingana na Herman Manyora, anasema kwamba vile vile rais mstaafu Uhuru Kenyatta pia aliweza pia kuweza kushindwa kuweza kumsimamisha kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na ikabidi aweze kufanya handshake na Raila Odinga. Kwa hivyo Herman Manyora anasema kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa rais wa sasa William Samoei Ruto kuweza kumsimamisha kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, lakini vile vile Herman Manyora ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba endapo serikali iliweza kuwatuma watu kuweza kuvamia shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, shamba ambalo linapatikana eneo la Ruiru kule maeneo ya Kiambu, akisema kwamba endapo serikali iliweza kutuma watu kuenda eneo hilo na kuweza kuvamia shamba hilo ambapo waliweza kuiba ng'ombe, kondoo na vile vile kuweza kukata miti, huenda mambo yakawa magumu sana, akisema kwamba kuweza kucheza na mali za familia ya Kenyatta huenda ikaleta madhara chungu nzima hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Profesa Herman Manyora.